Jemedari, tathmini yako juu ya Kayoko kwa dakika 90 zote zile pale, pengine unaweza kubainisha lipi? Karibu.
Wanapata tabu sana, unajua kuzungumzia vijana ni wadogo zangu ambao wengi nimefanya nao kazi kwa karibu hivi wakati wanakuwa. Wakati mwingine unajua unawaambia, unalazimika kwa sababu huruma hailei mwana.
Ya, ni kweli.
Inabidi tu, unajua unapochukua fimbo ukamchapa mwanao, sio kwamba humpendi.
Yeah.
Unataka kumrekebisha, unataka kumwamendi.
Kwa mfano kama sisi Biblia inatuelekeza kabisa kwamba usimnyime mtoto kiboko.
Ya, lazima umchape.
Umpe kiboko
Sasa sisi kuna umri ambao pia na sisi wakati wa kuwatenganisha watoto wa kiume na wa kike, lakini wakati gani unatakiwa kuwastiki kidogo ili
Kabisa.
wasiumbe, sio? Kuna maneno hapa nimeyachukua. Busara. Rama nafikiri anakosa hiyo kitu muda mrefu, na hasa anapochezesha mechi ambazo zina ushindani mkubwa, sio Yanga na Azam, Simba na Yanga, Simba na Azam.
Okay. Yeah. Yeah, naona ile ya System Kirumba pia ile ilikuwa Simba na Azam ile.
Yeah, kwa hiyo
Yeah.
ya Kipre.
anakosa hiyo kitu. Nafikiri ni kitu ambacho anapaswa kukifanyia kazi. Bado ni kijana mdogo. Alafu kuna wakati mwingine hii ilikuwa namkuta Jonesia Rukyaa. Unajua Jonesia Rukyaa alikuwa na, she was too emotional. Kuna baadhi ya mechi yani anakuwa yani kama ni ukali umepitiliza. Anaweza kwenda kwa mchezaji akawa anasema na mikono na nini. Rama huwa inamtokea pia. Anatoa macho yani mtu kucheza na wachezaji yani no.
Siku mwamuzi wa
Yaani
Relax.
kimataifa nisikia ndio role model wake yule.
kama vita yani.
Colina nani anaitwa Colina sijui.
Wala
Yeah.
mbona Colina, unajua ni kwamba mtakapokuwa mnabishana kwenye jambo
Colina alikuwa afanye hivyo wakati wowote lakini
Colina wa Bongo.
ambalo atakusukuma atafanya nini?
Yeah.
Sawa. Lakini sasa hivi kwa mfano Ahmed Arajiga ndio refari bora kwa sasa kwenye nchi.
Yeah.
Na mimi huwa nashangaa sana sana kwa nini mechi zetu kubwa, hata kama ikiwa ni amechezesha dabi 6 mfululizo, si apewe? Si ndo mwamuzi bora kwa wakati huo?
Ndio.
Let him enjoy. Na sisi tupate hicho kitu. Hapa tumefanya mafundisho ya VAR, sio? Tumepeleka waamuzi wetu bora. Waamuzi wetu bora waliopelekwa Arajiga, sio na mwingine nani sio. Kama Arajiga ndio mwamuzi wetu bora, inapokuja mechi bora kama hiyo, kama hana majukumu apewe tu.
Lakini hawa nao wanaweza kuwa na beji ya FIFA na wanaweza kachezesha mechi yote.
Ni kweli beji ya FIFA wanayo.
Sawa, kwani nani hana beji ya FIFA hapo unafikiri? Kayoko ana beji ya FIFA, Elisasi ana beji ya FIFA, Mkono aliyokuwa upande wa pili kule mwamuzi ana beji ya FIFA, Komba
Sasa
Sasa hao ni, kwa hiyo wote ni waamuzi wa juu kabisa wanachezesha Elite League.
ana beji ya FIFA. Issue sio waamuzi wa juu. Juma nani kasema hao sio waamuzi wa juu?
Sasa ndio maana kwa mpira mechi ya Simba na Yanga, mechi ya Simba na Yanga ni mechi ya ligi kuu kama ya JKT pamoja na mechi nyingine.
Yes, lakini hata classification, mechi ya Simba na Yanga ni mechi kubwa kwenye classification.
Ndio.
Kesho sisi tunacheza JKT na nani? Na Young Africa. Kwani unafikiri ni uzani sawa na mechi ya juzi?
Lakini mechi haiwezi kuwa ya mwamuzi mmoja.
Hatusemi mechi yawe ya waamuzi mmoja, tunasema kwenye mechi ambayo ni ya, kwa nini? Ngoja nikuulize kitu Juma. Muda wa zamani au awali ilikuwa waamuzi wa Dar es Salaam hawawezi kuchezesha mechi zinazoihusu timu ya Dar es Salaam inapocheza na timu ya nje,
Za Dar es Salaam nakumbuka.
Okay.
unless hizo timu zote ni za Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini kulikuwa na logic gani? Na wenyewe wakaona kwamba hakuna logic. Sio kwamba tuna waamuzi wetu sisi bora hawawezi kuchezesha mechi za class A simply wanatoka Dar es Salaam na timu ya Dar es Salaam. Why? Ndio maana leo wanachezesha kokote kule. Yaani wao walikuwa wakachezeshe Pamba ikicheza na Namungo. Hawawezi kuchezesha Simba ikicheza na Namungo simply kwa sababu Simba na wao wanatoka Dar es Salaam.
Kwa jemedari kwenye no.
You see? Ndio maana ninachokuambia logic iliyotumika pale kwamba these are the FIFA referees wanaweza wakayaendea mambo.
Ndio.
Sisi kwetu the best referee, na kutokana na malalamiko yaliyopo na Arajiga yamempungua hayo malalamiko, give him.
Yeah.
Ukisha kuwa FIFA referees manake ni you are the best, sio?
Okay. Sawa. Jemedari na hayo
Unafanya vizuri.
Mimi
hamtomaliza hapo
No,
nafikiri tunataka
lakini ndio.
tunamaliza mkali wa dimba, lakini jambo la msingi zaidi ni kwamba hata hao wengine ili waje wapate nafasi zingine.
Ndio.
Moja ya mechi ambayo inaweza kukufanya kuwa bora zaidi ni pamoja na kuchezesha mechi ya Simba na Yanga. Sasa Arajiga akizichezesha zote na wengine hao watachezesha lini? Nadhani makosa yakitokea basi ndio tujadili wa
sasa which is the best? What are they thinking kuleta waamuzi kutoka nje?
Push the best, kwani sisi na wenzetu wamefikia huko kupeleka kuleta waamuzi kutoka nje.
Na ili kuepusha hizi lawama ni bora umpe yule aliye bora tu alafu maisha yaende.
Kwa nini? Kwa nini watu wanafikiria kwamba tulete watu kutoka nje?
Mimi nakuelewa Juma, hoja yako.
Sawa.
Huyu mtu tunayemtaja bora hapo, wakati anapangwa kwenda kuchezesha mechi ya Kigoma ambayo Simba walishinda goli 1, unakumbuka eh?
Na Finali ile.
Nusu finali sio? Ni
Finally.
Finali.
finali. Yanga wakumkataa.
Walitoa, waliandika
Mimi sikatai kwamba mwamuzi anakataliwa na timu. Lakini what was the performance? Performance was top class. Hiyo mechi waliokataa.
ila hii nayo
Watu walilalamika pia kwenye
Unalalamika on what?
unajua hao waamuzi wetu kuwalalamikia jemedari.
Juma bwana, tusi
Tunapimaje ubora wa mfano kama sisi hapa tumekaa ni wachambuzi na watangazaji.
Yeah.
Wanaoassess waamuzi waliochezesha mechi ya Simba na Yanga ni nani?
wote sisi.
Sio sisi, si maassessors ambao wanaenda kuwapa hizo marks.
Kwani sisi tunakubaliana hapa kwamba huyo akakosea.
Ndio. Ndio.
What do we do? Si assessment. Based on our assessment.
Yeah. Yeah.
Wewe unaizungumzia assessment ambayo inakwenda shirikisho, lakini sio.
Ndio na wale sasa ndio wanaweza kumtoa ama wasimtoe. Wasipomtoa manake alifanya vizuri.
Listen. No, listen. Hata sisi tunachokisema kina mchango kwa kufikia maamuzi, kwa sababu technically tunajua hivyo vitu.
Kabisa, kabisa. Na hata yeah.
Sawa? Kwa hiyo tunataka tuseme kitu ambacho ni kipo kinaleta ukweli.
Kwa hiyo Jemedari, sasa tukihitimisha tu kwa kulingana na wakati wetu, tumalizie kwenye mechi ya juzi. Kayoko, tunaweza tukatamka kauli hii kwamba hakuitendea haki Simba.
Sure, 100% based on zile situations tatu ambazo zilipaswa kuwa penalties.
Okay. Okay.
Sawa, mimi ningeweza kuwa na excuse kwa mwamuzi kwa tukio moja. Tukio moja unaweza kusema lilimpita, lakini likaja tukio la pili, likaja na tukio la tatu, na bahati mbaya ni moja tu.
Ya, ni kweli.
Walau asinge react, alikuwa na react kwa kukataa kwamba tukio amelifanyaje, ameliona. Amka, nimeona hakuna penalty hapo. Ishara za reaction ile ni kwamba yeye ameona. Umeona kitu cha uongo, sio? Mara tatu mfululizo unaona, alafu huoni sahihi, manake wewe unafanya makosa.
Kuna mtu katuma ujumbe hapa jemedari.
Ndio maana mimi achana na ujumbe, sitaki ujumbe wote. Ndio maana mimi nakubaliana na Kayoko, sawa, aliposema mpira haukutoka.
Naam, naam. Naam, naam, naam. Ndio.
Kwani mimi mbona simpigi? Si watu wanasema kwamba mpira ulitoka. Mimi niko na Kayoko na Mohamed Mkono kwamba mpira haukutoka.
Yeah.
Ili mpira utoke wote kwenye low 9, inabidi ili mpira utoke, inabidi huo umetoka wote. Na ukiuangalia ule mpira, hata kama pati ya mpira imedunda nje, kipande kimegusa mstari, mpira ukigusa mstari haujatoka. Nakubaliana na Kayoko. When it comes to penalties, sikubaliani naye.
Yeah.
He did wrong. Hiyo message mwambie mimi sitaki kusoma message.
Hii message imekuja kwa watu. Mkali wa Dimba anasema tushauri TFF kuwa dhana tu ya eti dabi ya Simba na Yanga au Simba na Azam au Yanga na Azam lazima chezeshe mwamuzi wa FIFA.
Naam.
Waiondoe kabisa. Mwamuzi yeyote anayechezesha ana uwezo tu, ili mradi awe anachezesha NBC Premier League. Ingawa FIFA na CAF wanashauri mechi za Class A za nchi zinatakiwa mwamuzi awe na beji. Huyo yuko sahihi. Kama FIFA wanashauri na tuna waamuzi labda 20 ambao wanachezesha Premier, inawezekana sisi pia bodi ya ligi na TFF wao wameweka vichwa vyao kwa kina Arajiga, kwa kina Eli Sasi, kwa kina Kayoko, lakini kumbe Esther Adabash kutoka Singida anaweza akachezesha hiyo mechi na ndo ikawa mechi yake ya kwanza ya kupata nafasi ya watu kuona kumbe tuna mwamuzi mwingine tofauti na kina Kayoko.
Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.